E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Tuko na msanii wa filamu nchini Tanzania Yusuph Mlela pamoja na promoter Fei ambaye ameandaa pambano kati ya Yusuph Mlela pamoja na mkali wenu ambao watazichapa live siku April 5, right?
Yeah, tarehe 5 hiyo ududu sana.
Inakuwaje lakini?
Bwana poa sana.
Ari.
Mungu mwema.
Mzee ni aje?
Fresh kama kawa.
Kama ilikuwaje idea ya kumtafuta Yusuph Mlela ili asichape na mkali wenu wapambane kwa mara ya kwanza?
Hii idea imetokana na mkali wenu, badala kumchapa Koi Mzungu pambano lililopita, japo Koi kimarefa ndo alimshinda, lakini ile kiuwezo tuliona kama mkali pia ndo alishinda, sema aliharibu mchezo. Kwa hiyo badala ya pale akawa anatamba anasema kwamba hamna msanii mwingine Bongo anaweza kumpiga. So zile kauli zikamfikia bla zangu, watu wakawa wanamtagi sana, bana vipi bwana mdogo unaona anachokiongea. So after that bro akaniambia sasa mimi niko tayari kuzichapa nao bwana mdogo. So tukaangalia weight inaendana, yeah, weight inaendana, tukasema basi poa. Yeah, ni ududu mwingi kama bla zangu wanavyosemaga. Kwa hiyo tukaona ududu tuweke mezani. Yeah, kwa hiyo tukakaa mezani, tukafanya mazungumzo, nikafanya mazungumzo mimi na Bro Mlela, nikafanya mazungumzo na Mkali. Mkali akakubali akasema hamna msanii anaonipiga Bongo, kwa hiyo wewe usijali bro, wewe ni kefu zichape. Yeah.
Yusuph Mlela, niambie kwanza, tuzungumzie hilo pambano lako na mkali wenu. Itakuwaje hiyo siku na umejiandaa vipi mpaka sasa hivi?
Kiukweli tarehe 5 mwezi wa 5 ni siku kuu. Unaweza ukachukua familia ukaja ukaleta pale uje uone burudani, kwa sababu kutakuwa kuna burudani nyingi sana zaidi ya boxing. Na mimi binafsi nimejipanga kwa sababu ndio pambano langu la kwanza ambalo linaenda hewani. Unaona watu wananiona sasa kile kitu gani ambacho mimi ninacho. Kwa hiyo niko very excited na natamani kuonyesha kile ambacho mimi ninacho. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, nimefanya mazoezi vya kutosha. Na kiukweli mpaka sasa hivi nataka niseme nitamuumiza bwana mdogo, ajipange sana, nitampiga ngumi kali sana yani. Yani mwenyewe hutoamini mzee. Yeah, yani ududu ni mwingi.
Mimi nakufuatilia muda mrefu kidogo Yusuph, mazoezi ya sana naona ulikuwa unacheza tangu mwanzo, so labda kwa sababu ya pambano. Najiuliza labda kama Mlela ndo ameanza sasa, nani mkali wenu ameanza sasa hivi itakuwaje? Na mshatambiana sana, unajua na mkishatambiana sana kuna chachu inaongeza kwenye pambano.
Kweli. Ndio hivyo, ajipange kwa sababu yeye kasema hamna msanii yoyote ambaye anaweza kumchapa. Kwa hiyo anajua historia yangu nafikiri. Sasa kama kaleta comedy hiyo atajijua mwenyewe, lakini niko serious naenda kupambana.
Nadhani swala la Mkali yuko fiti pia. Mkali anacheza karate, anacheza kickboxing. Kwa hiyo nadhani burudani inaenda kuwa kubwa zaidi kwa sababu naye amefanya kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Kwa hiyo naye yuko fiti. Yeah, nadhani utaona maududu yake pia kwenye utafuatilia utaona. Yeah, yuko fiti sana. Yeah.
Najua mnaenda kuingiza hela pia. So tofauti na kupambana lazima mnaenda kuingiza hela. Kama shilingi ngapi approach yao ili waweze kupambana?
I say sio chini ya milioni 5 kwa kila mtu. Sio chini ya milioni 5. Yeah.
Apigwe ashinde si chini ya milioni 5.
Yeah, of course, yani makubaliano kwa sababu lazima uchukue mzigo. Swala la kupigana ni lingine, la kushinda ni lingine na la kushinda ni lingine. Lakini kwanza kabisa lazima uhakikishe, kwa sababu ili pambano liwe zuri lazima mtu achukue pesa. Kwa sababu sio burudani tu alafu umetolewa meno unaenda una sijui unaelewa. Kwa hiyo hata kama umepigwa tayari una uhakika kwamba mzigo upo. Yeah, kwa hiyo ni hela wamechukua.
Ni raundi ngapi pia watazichapa?
Watachapa raundi 3 kwa sababu ni kickboxing.
Raundi 3 tu.
Kickboxing sio boxing mzee wangu, kickboxing. Kickboxing ni ngumu mzee wangu, sio boxing. Kickboxing. Kwa hiyo mikono na miguu, mateke, wewe unaweza kuvishughulisha hivyo viungo kwa wakati mmoja ndani ya dakika 2 au 3. Eh? Sasa hizo wanapiga dakika 9. Ni kitu kidogo kweli?
Unajua mtu akiwa haelewi ngumi ndo anaweza kujua dakika 3 ni mchezo mchezo.
Achukulia mchezo.
Dakika 3 nyingi sana kwenye ngumi yani inapopikwa umeshaona.
Mzee wangu. Tena umefungiwa kwa sehemu tu kwamba uko kwenye ringi, yani kwamba wewe unakimbia mimi nakufuata, uwezo ukatoka nje. Sio chache. Yani hata kama unakimbia tu kwa sababu ule mzunguko wa pale wenyewe, hata kama unakimbia bila kupigana bado still ule mzunguko unakuwa ni mdogo sana, kwa hiyo lazima uchoke. Si umeelewa? Kwa hiyo pambano linaenda kuwa kubwa, watu wanaenda kupigana ngumi na sidhani kama tunafanyaga utani. Pambano lililopita nadhani watu waliona. Mpaka bwana Koi alienda hospital. Mimi mwenyewe kama promoter nilimpeleka hospital kwa kilichotokea, kwa sababu alipigwa hook moja na mkali ile mpaka kadondoka chini ile, I swear. Yeah, kwa hiyo watu hawaigizi, watu wanaenda wanachapana. Pambano linakuwa kali na mambo yanaenda. Kwa hiyo tunawaomba watu waangalie, waje kutoa support, waje kuangalia, wanaoweza kufuatilia kwenye mitandao basi wafuatilie. Yeah.
Yusuf, unaonaje lakini training ya mabondia yetu Tanzania sasa, wale ambao wako kwenye level kama Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku, Dullah Mbabe, Karim Mandonga na wengineo, unaonaje uwezo wao?
Of course uwezo wao ni mkubwa na ni watu ambao wanawakilisha vizuri nchi. Hapo tu namtoa Mandonga tu, Mandonga mtoto mdogo, hata mwenyewe naweza nikamchapa, lakini hao wengine waliobakia ni machampion ambao wanawakilisha nchi vile inavyotakiwa, ambavyo sisi wengi tunapenda, watu tunapenda michezo ya ngumi. Yeah, lakini kikubwa tu nataka tu kusema tarehe 5 mwezi wa 5 nawakaribisha sana watu waje waone raundi 9 hizo, dakika 9 tunavyozicheza. Umeona, ili waone kabisa ninavyokuwa, kwa sababu kama nilivyosema raundi 3 si mchezo yani, asikwambie mtu umeona dakika 3 3 9 hizo sio poa, umeona. Kwa hizo raundi 3 sio poa. Umeona, mtu ambaye hajui boxing anaweza akajua da hapa bwana hapa, lakini ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo watu tunawakaribisha kwa ujumla tarehe 5 mwezi wa 5 waje kutusupport vijana, kwa sababu tunahitaji support sisi kutoka kwa watu, kwa sababu bila watu mambo hayawezi kwenda. Tunaomba sana mkaribie, viingilio ni bei za kawaida tu na kila mtu atakuja kufurahia burudani.
Na hii itakuwa ni endelevu kwa Yusuph Mlela labda kucheza mapambano haya ya ngumi au kickboxing, sababu ukitoa mchezo wa mpira wa miguu na hisi boxer na kickboxing inafuata kwa kupendwa Tanzania.
Kweli. Hichi ni kitu endelevu kwa sababu sasa hivi naona muda ndio umefika wa kuonyesha kile ambacho mimi ninacho. The good thing nimekutana hapa na Master Fei, kwa hiyo na mimi atanifundisha vitu vingi na atanisupport kwa kufikia kile ambacho mimi napenda, kwa sababu boxing naipenda nikiwa tangia bwana mdogo. Ukiacha hiyo, nafikiri mwenyewe unajua, unaona clip nyingi toka miaka mingi. Ukiachana hiyo, nafuatilia katika TV sana mapambano mimi yote yanayopigwana mimi nafuatilia, ni kila siku UFC, boxing, umeona. Kwa ni vitu ambavyo navipenda kwa kweli. Watu wategemee makubwa na wataniona mara, mara kwa mara katika ulingo. Yeah.